Ila swali zuri umeniuliza. Unajua kuna wengine wakiniona wanafikiri mimi za mwangu. Ndugu zanguni, mimi ni katika best student wa shule yetu niliyosoma. Na hapa sizungumzii mitihani ya ndani, nazungumzia mitihani ya taifa. Maana ndani ungesema labda walimu wananijua jua. Mitihani ya taifa. Nianze na form 4. Kwanza sijawahi kurudia darasa. Hilo la kwanza. Mitihani ya form 4, form 4 nilipata division 2 ya 21. Na wakati huo 2005 sisi tunafanya mitihani, sio kama kufaulu kipindi hiki kila mtu anafaulu. Kipindi hicho kufaulu ilikuwa ni ngondo kweli kweli. Mimi ni katika hao wachache ambao walifaulu. 2 ya 21 mzee, hatari hiyo. Wewe kipindi hicho Mavala usingeweza kuipata. Mimi nikagonga 2 ya 21. Hiyo ni form 4. Nikaingia kwenye rekodi ya taifa watu waliofaulu mwaka 2005. Nikaingia zangu form 5 na form 6 hapo. Nikagonga 2 ya 12. Si mnaelewa? Mnataka uthibitisho? Vyeti navyo. Shida nyinyi mnafika, mimi nimekuja kuja tu hapa town. Vyeti si navyo? Chiko, hebu niangalie vitu vyangu hapa. Nyinyi mnafikiri mimi nimekuwa mwenyekiti kwa sababu tu ni maarufu? Nimekuwa mwenyekiti kwa sababu na akili pia zimo.
Now,
Nimegonga 2 form 4, nikagonga 2 form 6. Nikaenda zangu chuo kikuu, nikapata GPA ya 3.8. Mimi mtu wa kawaida.
upper second with honor.
Mimi hapa second, mimi nina sifa hata za kugombea urais wa nchi hii. Nakwambia. Elimu si ipo. Sijawahi kusapa alhamdulillah. Ila shuleni chuo nishawahi kufukuzwa. Kwa ndugu zanguni, mimi niko maridadi kweli kweli. Na ndio maana mimi katika shule ambayo naithamini sana ni Kilinjiko, kwa sababu imenifanya kuwa hapa nilipo kwenye upande wa kitaaluma, lakini hata kwenye upande wa kidini. Miaka 4 na nusu niliyokaa pale umenitengeneza walau nina uwezo wa kutambua baya na zuri. Kwa hili na kila sababu ya kusema alhamdulillah. Ile shule bwana, sifa yake kubwa, ukiwepo pale unakuwa hauipendi. Ndio sifa yake kubwa. Unaipenda baada ya kutoka hapo. Matukio mengi, unajua olevo ni lifetime. Kwa kipindi cha miaka 4 ni kipindi na ndio kipindi cha kukua. Unajua umetoka zako darasa la 7, una miaka 14, sasa ndo unaanza kukua kuwa na unakutana na mazingira ya olevo. Yako matukio mengi ya kukumbuka. Niliwahi siku moja kukosa chakula cha usiku. Hiyo siku niliumia vibaya mno. Alafu form 2 hivi sio pelembela kweli. Kuna mtu mmoja alichukua sahani yangu ya chakula. Kipindi kile nakula kwenye corridor. Ni tukio ambalo kila nikikumbukaga na mind vibaya mno. Alafu tukio jingine ambalo kusema kweli nalikumbuka na nalimisi, na rafiki yangu mmoja wa kike aliniandikia barua. Yeye alikuwa anasoma shule moja iko Mwanga inaitwa Uruma. Barua ya kusalimia, msianze kuwaza ujinga ujinga. Barua ya kunisalimia, na kipindi kile kulikuwa hakuna simu. Kwa hiyo ananisalimia, jirani yangu tunakaa hapa na hapa kwetu Yombo, akaniandikia barua. Sasa kawaida barua zikija huwa zinafikia shuleni kwanza, zinasomwa ndo unaitwa. Eh bwana, una barua yako hiyo. Sasa ile barua ikapitia ofisini kwa second master. Akaimunya. Sikio natoka msikitini tunatembea, akaniuliza, Ahmed, ushaanza uhuni? Kamuuliza, uhuni gani? Tunaitaga maustadhi kwa ustadhi. Uhuni gani ustadhi? Nakuza tushaanza uhuni. Nikamwambia sijaanza uhuni. Huyo akaniacha akaondoka zake. Sasa mwezi wa 6 kurudi nyumbani, ndo rafiki yangu ananiambia, nilikuandikia barua uliipata? Nikamwambia utanifukuza shule, usiandike tena. Shule yetu ni wanoko vibaya mno.
Kwa hiyo ni matukio ambayo kusema kweli ukikaa ukikumbuka hivi sasa, yako matukio ya kugombania chakula. Kuna wakati fulani ilikuwa watu hawali ugali, kwa hiyo ugali ukawa unamwagwa sana mchana. Kwa hiyo bajeti ya ugali ikapunguzwa ili kutengeneza demand. Sasa ikawa kwa kuwa chakula ni kidogo, inabidi mgombanie. Sasa pale ndo survival of fittest, yaani mwenye nguvu ndio anakula. Kwa wakati nyinyi mnatoka darasani mnatembea mdogo mdogo kibazameni, mnapishana watu tayari wameshabeba ugali wanarudi nao, maana yake huo mchana kwenu umepita. Kwa yako matukio mengi kusema kweli ambayo ukikaa ukianza kumemorize nakumbuka, lakini
Saidie moja mwenyekiti, la kwenda kushuka chini kwa kuwaona wadada.
na ndugu zanguni, shule yetu bana, nitawapeleka baadhi hapa atakayetaka. Upande huu wa wanawake, upande huu wa juu wanaume. Hakuna maingiliano kabisa ya wanaume na wanawake, hasa kwa form 1 na form 2. At least form 3 na masomo ambayo mna share ya kombi yale. Kwa hiyo kwa form 1, form 2 kuona wanawake ni ngumu mno. Sasa tukawa tunahangaika namna ya kuwaona wanawake. Kila mtu akawa anatafuta mbinu zake za kuona wanawake. Kwa hiyo ukifika muda wa saa 10 mnaenda dukani kwa Shehe Nuhu. Ni mambo Ustaz Nuhu bado yupo eh? Anatakiwa apate tuzo. Mwandike Nuhu. Tangu shule inaanza mpaka leo.
Nimepokea
Bado ni muuza duka huo, ni keshia.
keshia
Maisha ni hatua. Alikuwa anauza pipu za Ivorian. Basi kwa hiyo mapumziko nini ile saa 10 ile ndio muda wa kuzagaazagaa. Kwa saa 10 mnaenda dukani pale, hata kama ununui kitu, unaenda kukaa pale unazengezengea uone wanawake. Ama unakwenda zako center pale ofisini pale, zamani tulikuwa tunapaita center, administration block pale, unakuwa unaingia unatoka, unaingia unatoka, unaingia, yani ili mradi tu pishana pishana na wanawake pale.
administration block.
Unasoma matangazo pale, kwa sababu ndio kuna notice board. Unasoma matangazo pale, apite tu mwanamke umuone hapa, unaingia chooni hapa, kuna vyoo vya center, unaingia kujikeep busy ili kuona wanawake. Ikaja sheria ya Kinoko tena kwamba saa 10 ni muda wa prepo. Hiyo ndio itukata maini, kwa sababu muda wa kuzurura ukawa haupo tena. Yako matukio mengi kusema kweli, tukianza kuyakumbuka hapa yanafurahisha pakubwa, lakini matukio yote namshukuru Mwenyezi Mungu yalikuwa sehemu ya kutulea. Lakini kulikuwa kuna wanoko kama Usebo. Hawa wanoko tulikuwa na nani? Makura.
Wambea makura.
Makura. Makura eh? Wenyewe hawa wadogo wadogo. Kwa hiyo marafiki zao viongozi wa shule. Kazi yao kubwa mapaparazi. Sio makura. Makura nilikuta chuo. Mapaparazi Hamna bana, kwa kuna jina moja ya kitaalamu sana.
Sasa tulikuwa tunaita vipi bwana? Umesahau mzee?
Kwa wenyewe kazi yao wanakuja chumbani kwenu kama marafiki zenu vile. Nyinyi mnapiga stories za wanawake tu. Na rafiki yangu mmoja pajaja anaitwa Ramayasini. Mtu wa wanawake sana. Kwa hiyo anawasikiliza, nyinyi mnajadiliana tu pale. Ah bana, najua yule mwanamke fulani yule, yule bana, bana najua kesho bana.
Au mwalimu fulani
Akitoka hapo anakwenda kwa Nasoro. Au akina Nasoro ndo walikuwa maimamu. Bana, Ahmed Ally bana, tabia yake ni 1 2 3. Yule bana Idi Oidi bana 1 2 3. Kwa hiyo faili lako lote viongozi wanakuwa nao. Kwa hiyo ni jambo ambalo na Sebo huyu angekuwa serious angekuwa hata afisa usalama. Sababu hiyo kazi alifanya kwa ufasaha sana. Yeye na wenzie.
kina Mlingo.
Jamani, asanteni sana.